Yani yasikitisha kama hili ingelikuwa lafanywa na kufar na nani, lakini kuna ndugu zetu wallahi mimi mara ngapi naja kuulizwa hapa, mtu asema huwaje, lakini mtu yuwaswali swala tano kwa jamaa, tena umeweza kumwona saful awwal daima, ukimwangalia mandhari yake alhamdulillah ya sunna, mtu ukimwangalia mashallah na ndevu, kanzu yake yenyanyua juu, alhamdulillah yuko katika hali nzuri kabisa. Yani mtu akimuona hivi hawezi kutarajia yale ambayo ataelezewa. Kisha baada ya hapo sasa uambiwe sasa yule fulani ambaye yuko kama hivyo amenifanyia mimi kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Na mtu asema mtu yuko hivyo sifa zake, alafu yuwafanyia watu kadha wa kadha wa kadha. Hivi auliza sasa ile swala yake yaswi kweli ile? Allahu a'lam. Sasa mpaka yuwatiatia watu shaka katika dini ya Allah kwa ajili ya vitendo vyake. Kwa nini? Kwa sababu yeye wasoma inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Huyu mbona yuwafanya munkar? Lakini si hivyo, yategemea ile swala yake iwe swali vipi. Ndiyo swala kweli ile ya kukataza munkar. Pengine hiyo mandhar ameiweka kwa sababu ya watu kama nyinyi ile watapeli. Kuna wengine wako hivyo, kuna Allahu akbar tena za kishingo na hivi, ukitoka nje salamu alaikum, ukimwona mashallah kuna kama yeye, kumbe yokutega. Ukiingia utakupiga dafrau, kisha utakutana naye mbele huko, wajuta mzee, utajuta. Sasa ndio unaona mtu yomtizama hivi, huyu kweli huyo huyo. Kuna mwingine kama wewe pia atadaiwa hivyo hivyo. Watu waishi na utapeli na dhulma. Sasa na wabaya zaidi ni wale wanaodhulumu wafanyikazi. Mtu amemfanyia kazi, amemalizia kazi yake vizuri kabisa, jasho la kauka, yapita miaka, hampi haki yake. Itatosha hiyo? Lala, haijatosha. Siku hiyo ataka kumpa kwa sababu amemsumbua sana, yuaje ambia basi sikiliza bwana, hebu tukubaliane, ilikuwa ndai pesa ngapi hivi? 20,000. Basi tufanye 10, punguza nikupe, au kama utakayo 20 itabidi ungoje. Basi bwana lete hiyo, afadhali nusu shari kuliko shari kamili. Kwa yuwakubali, si kwa kuwa ni haki yake ile, la, yuwakubali angalau ampata nusu ya haki yake. Alafu yule ajiona shamlipa yule, we ngoja wewe, shamlipa, ngoja huko mbele utakuja kuona wewe unamlipa ama kumlipa. Ikhwani, akhi, taqullah fi anfusikum. Shahidi haingii peponi kwa ajili ya deni, na deni si kwa mtu amemuibia mwenzake, deni amempa atamlipa. Yughfaru lishahid kulla dhanbin illa ad-dain, shahidi asamehewa kila dhambi, deni haingii peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba mwenzao ana deni, inna akhakum habasahu dainuhu an dukhuli aljanna, huu ndugu yenu amezuiliwa na deni lake kuingia peponi. Kwani nini bwana? Wajua siku hizi tuishi katika hali ya watu, ukimwambia maneno haya yuona kama azungumzani si mambo ya kaburini huko tena. Ngoja ngoja, utakuja kuona ile hali itakavyokuwa. Sasa ikiwa shahidi azuiliwa kwenda kwa ajili ya vipi, yule anayeiba haki za watu atakuwaje? Utajuta ndugu yangu, wallahi dunia si chochote, si uwerevu wewe kuwadhulumu wenzako. Almuhim, turudi hapa. Huyu bwana alimpa yule mfanyikazi haki yake yote, hakumbakishia kitu. Billah, wallahi leo mfano, yani mtu kama huyu leo atachukuliwa nani? Si mjinga huyu? Mjinga. Kwa nini? Kwani yeye alikuwa mshahara wake ngapi? Ataambiwa shilingi 10,000. Si ungempa tu 10,000 akaenda zake bwana. Kwa nini? Sio? Ingelikuwa huyu ni mjinga leo. Sababu leo kuna werevu wengi sana. Adhkiya. Leo kila ukiwa mkweli we ni mjinga. Kila ukiwa tapeli we mwerevu. Na nyinyi angalieni katika mujtamaa wetu sisi watu wawachukulia vipi wale ambao wamepata utajiri kwa kuiba? Yule jamaa bwana mwisho yule bwana, yule mwerevu anjijenga. Anjijenga vipi? Alipigania cheo fulani bwana akapewa kile cheo. Basi bwana akaiba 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 kwenye ile kampuni fulani we. Kisha akatoka, lakini mjanja akajijenga yeye. Oh, ndio ujanja huo.
Mara muona ana jipu sijui la mguu, mara sijui ana kensa sijui ya koo, mara sijui ana kitu gani. Ukimwona yuwatembea kila kitu chake cha plastiki, kila kitu chake cha plastiki. Waambiwa koo ilibadilishwa ikatiwa sijui nini kule India, na hapa kwenye mkono unaona ule mkono wake ule unkatwa ule wa plastiki ule uenda hivi. Nini sasa faida yake nini? Nini uishi katika maisha ya tabu kama kwa sababu ya kuombewa na kuwapizwa na watu waliowadhulumu? Alhasil, huyu bwana alimpa ile haki yake yule bwana, wallahi hakumwachia hata kitu kidogo, kila kitu akaenda nacho. Na wala huyu akusema mimi nakufanyia mambo yote haya, basi uniachie hata kitu kidogo. Leo mtu akikufugia kuku tu akuachie uende nao, wacha mbuzi na ng'ombe na ngamia na nini, kuku tu ukamwekea wewe, ukasafiri ukarudi, akwambia uanzaana nini, nusu kwa nusu bwana, napata taabu.